Mbona umerudi tena?
Bwana dalali, yani umesahau kunipa ufunguo. Sasa nilivyoenda pale nikajiuliza nitaingiaje ndani bila ufunguo.
Ni kweli shida ni umri. Umeshaelewa vizuri eh? Kwa sababu mimi na 37 sasa hivi naelekea kwenye 40 sasa. Kwa hiyo akili zinakuwa zinadumaa.
Asante sana.
Lakini nyumba kwa nje si umeipenda?
Kwa ile nyumba, yani kuhusu swala la kuipenda wewe ondoa shaka. Kwa sababu sijaingia ndani bado, lakini mandhari tu ya nje pale mimi nimeipenda sana. Alafu mimi hata lengo langu pia ilikuwa ni kutafuta nyumba ambayo iko ndani ya fensi, kwa sababu na wadogo zangu wako chuo watakuja likizo. Kwa hiyo sasa wadogo zangu ni watundu sana yani. Kwa nikafikiria hapa nikisema nitafute nyumba ya kawaida haitofaa.
Basi una haki. Kama ni watundu una haki ya kupanga nyumba yenye fensi. Kwa sababu ungepanga nyumba za kawaida kawaida, toto linaweza likatoka upande ule kule linavuka barabara bila kuangalia huku na huku. Wakishavuka barabara upande wa huku, pikipiki sasa kuna watu wanaitwa kina stopa au ni viparakati. Wanaweza shangaa ametoka huko ameshaitungua na kwambia wewe abiria chagua mwendo. Unasikia pii! Mdogo wako anavunjika mguu. Akishavunjika mguu, wazazi wako waliokuambia bana wadogo zako wanakuja likizo huko, wanakuona huna akili. Sasa hapo uko sawa. Utaonekana unayo akili. Kaa pale pale, nyumba ina fence, nyumba nzuri kabisa, na wakikaa mule ndani wanakuwa hawana vurugu yoyote. Wanakuwa si watu wa kutoka toka. Kwanza ukiingia mule utoki toka.
Sema dalali una maneno sana.
Ndio Mungu alivyonibariki. Unajua kuna mtu mwingine amebeba zege lakini anakuwa na kistrong. Yaani wanakuwa wanene. Lakini mie sasa nimenyimwa unene au kistrong, mkono wangu mwembamba. Ila Mungu amenijalia maneno. Ili niweze kula lazima niongee sana. Kwa hiyo kipaji chake Mwenyezi Mungu tu kanigea mimi. Baki nacho kipaji hiko.
Basi mimi naomba nikuache. Ila nakushukuru sana kwa hicho ambacho ulichonifanyia. Yaani naomba nikushukuru sana sana. Nashukuru sana kwa hicho ambacho umenifanyia.
Ndio. Asante sana.
Kwa sababu umenitafutia nyumba nzuri. Sawa eh? Lakini nitakutafuta ili tuzungumze vizuri.
Basi sawa, kama utanitafuta haina shida.
Sawa, asante.
Haya, tuombe Mwenyezi Mungu, kama utanitafuta haina shida. Hujapajua vizuri. Eti nitakutafuta. Karagabao na ubuzi wako. Hapo wenyewe ukiingia kutoka ishakuwa changamoto. Mimi siangalii, sina dini. Huruma sio malezi. Let's go.
Jumba la wafu, jumba la wafu, nakosa a.
Umeona eneo ile? Ili jumba lote ndio jumba ambalo umelilipia wewe. Kwa hiyo hapa ndio sehemu ambayo itakuwa sehemu sahihi kabisa kwenye maisha yako. Utatoka hapa utakuwa unakwenda chuo mwenye bila shida yoyote.
Nimeiona na hata hivyo pia imenivutia sana kwa mazingira ya nje tu peke yake.
Haya mazingira sio nje tu uzuri wake. Mpaka ndani pazuri vile vile. Tena uko ndani ndo pazuri kweli kweli.
Lakini pia nimeelewa hata mtaa jinsi ambavyo ulivyokuwa na utulivu. Hakika ni mahala pazuri sana.
Utulivu wa kutosha. Huu mtaa una utulivu. Kwanza kabisa utulivu wako unatokana na nini? Umeona nyumba hii hapo hiyo? Hiyo nyumba ya Kardinali Pengo hiyo. Sawa eh? Mstaafu. Lakini nyumba hii hapa hii wanakaa wajukuu zake Mwinyi. Mwinyi mkuu. Wajukuu zake wanaishi humo. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba umekaa katika mtaa wa usalama. Hata kama usiku unakufikia labda pengine uko ndani ukasema simu sitaki nikae nayo ndani bwana, inapiga piga makelele, watu wanapiga piga sana simu. Unaweza ukaleta hapa nje ya geti na asubuhi ukaikuta haibiwi.
Dalali bwana, inawezekanaje uache simu nje ya geti alafu ipatikane asubuhi?
Inawezekana, sina tegemea kapita nani?
Mi kwa kweli pamenivutia sana kwa nje, lakini sijajua kwa ndani, na utulivu wake pia nimeupenda, kwa sababu hata mimi huwa napenda sana nikiwa najisomea sehemu iwe na utulivu sana. Kwa hiyo kwa nyumba hii mimi imenivutia sana, na pia sio mbali na chuoni, ni karibu sana. Kwa hiyo itanifanya niwahi vipindi vyangu asubuhi vizuri kabisa. Na vipi kuhusiana na swala la chooni?
Choo ondoa shaka. Hii nyumba hajawahi kupangishwa mtu yoyote, wewe ndio mtu wa kwanza. Umeelewa? Yaani choo chenyewe kiko sealed. Kile choo kile kwenye ile shimo tumefunika na nailoni pale, alafu tumeweka na gundi pembeni. Unafungua pale nailoni pia. Mambo ya sealed chooni huko. Yaani pote kuna tiles zinavyokuambia huko ndani ukiingia. Pazuri kweli kweli. Wewe ondoa shaka. Sawa, maji bombani hapo, chooni kule hapo, bomba la mvua lipo. Yaani wewe tu. Welcome. Ingia ndani ukaangalie mwenyewe nyumba yako.
Okay. Sawa, na tunaweza tukaenda kutazama?
Wewe kama unahitaji kupaona ruksa, nenda kapaone kaka, kwa sababu Mimi humo ndani napajua vizuri. Upande wa huku kuna vyumba vinne, upande wa huku kuna vyumba vinane, jumla 12. Utajua wewe unataka kulala store, sitting room, unataka kulala chooni, wewe sasa. Lakini upande wa huku kuna self, choo humo ndani, unaweza ukaishi katika maisha yako mwenyewe yaka hata una pressure.
Ah, dalali. Wewe ndo umenileta hapa na wewe ndo mwenyeji wangu. Naingiaje nyumba ambayo mimi sijawahi kuingia alafu ubaki nje?
Wewe nenda tu. Sasa mimi jamani niingie nenda kupaona vipi wakati napajua? Wewe unataka kupajua, kupaona vizuri, ingia ukapaone. Hamna shaka, hamna shida. Mimi si nimekuruhusu dalali, niliyekabidhiwa nyumba na funguo si nimekushakukabidhi tayari kaka. Karibu.
Sawa, hamna shida.
Tajijua mwenyewe bwana. Mimi naangalia pesa bwana, yeye haya maisha kiukweli. Akifa atajua yeye, akibaki hai atajua yeye na Mungu wake. Kalagabao na ubusi wako.
Jumba la wafu nakosa ahueni nafuu. Mchana kuagiza, mbona mauzauza mpaka najiuliza. Jumba la wafu nakosa ahueni nafuu. Mchana kuagiza, mbona mauzauza mpaka najiuliza.
Baby,
Yes.
I hope umeenjoy.
Yeah. Nimeenjoy lakini sijaenjoy sana. Hivi baby, utakuwa unanizungusha hivi kila siku unanirudisha, unanizungusha hivi unanirudisha kweli?
Baby, najua jinsi ambavyo unajisikia, lakini niko tayari kufanya kila kitu kwa ajili yako.
Baby, mimi natamani muda wote niwe nakuona. Yaani sipendi hivi unanizungusha, unanirudisha nyumbani, unanizungusha, unanirudisha nyumbani. Yaani naona kama mkeo ndo anafaidi sana yani. Yaani mkeo ndo anaenjoy sana kushinda mimi.
Kwa hiyo kuhusu swala hilo naomba uniachie mimi tu, nitalifanyia kazi.
Baby, ushasemaga sana.
Kwani uniamini?
Okay baby, nakuamini.
Take care. Okay, bye.
Baadaye.
Okay, bye.
Unipigie basi.
Hamna shida. I love you.
Kama hivyo nilivyokuambia dadangu. Hayo ndio nini kuta mdogo wako, na hicho ndio kinachonikuta kila siku. Yaani kila siku ninavyozidi kuishi na mume wangu ndo nazidi. Yaani kama ule ugonjwa ndo unazidi. Yaani kila siku yani itafikia hatua nahisi naweza hata nikapigwa mwenzio.
Yaani kabadilika badilika vipi yani?
Wewe acha tu dada. Yaani amekuwa kunirudia usiku sana. Yaani amekuwa hata nikipika chakula, nikiongea kitu nilikuwa na kunikaripia dada yangu. Sijui kwa nini.
Hapa na usilie, sawa? Mimi ninachojua wanaume wengi huwa wakiwa katika makazi yao kuna changamoto nyingi wanapitia. Usimeelewa? Huenda akakosa mshahara, bosi amegombana naye. Sawa? Kwa hiyo huenda akarudi kachelewa akawa na hasira mengi, anatakiwa wewe ndo mhendo. Umenielewa?
Dada, hujui mapenzi dadangu, hujui ni mume wangu yule, sio mwanamume wa nje hivyo dada.
Kwani unampikia chakula?
Dada, kila kitu nafanya.
Jukumu la usiku unalitimiza?
Hilo ndo lilonifanya mimi niolewe. Yaani kwa nini nibane kwa hapo dadangu? Kwa nini?
Mimi ninachokiona hapa wewe ni wivu. Mdogo wangu, wivu unakusumbua sana. Mwanaume aonewe wivu kiasi hicho.
Dada.
Sio, umenielewa eh? Mwanamume anapendwa, aonewe wivu. Sawa? Na mwanamume akiwa na changamoto zake kuja kumwambia mkewe ni ngumu sana. Ndoa ni uvumilivu. Umekubali kuolewa, unatakiwa uvumilivu.
Naomba lift. Na mimi naelekea huko huko.
Mke wangu. Umetokea wapi?
Naomba tuondoke nyumbani.
Mbona kama sielewi. Huu mziki sasa utakuwa unalia wapi? Na dalali alishaniambia kwamba humu niko mwenyewe tu. Hakuna mtu mwingine yoyote anayeishi humu. Sasa nani atakuwa amefungulia huu mziki? Ngoja nisogee nione.
Dalali kashaingiza pesa, nikimuuliza ananigombeza, paka amenikuta hapa nilomsaliti.
Mwizi! Kamata huyo. Mwizi! Kamata. Yuko wapi? Mwizi! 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 Kamata wapi? Yuko wapi? Mwizi! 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 Yuko wapi? Yuko wapi huyo? Kapita huku. Mwizi! Kamata wapi?
Chukua. Chukua. Utaki au unataka hii? Chukua. Chukua. Shh, shh. Hey. Hey, tena.
Aha, mke wangu. Wife. Yeah. Najua kwamba unanifikiria vibaya. Hata mimi pia ningefikiria hivyo. Lakini Unajua nilipanga nikufanyie surprise mke wangu. Najua sana unapenda surprise. Yule mwanamke ambaye umenikuta naye kwenye gari pale kutokana na upungufu wa wafanyakazi pale ofisini, ndo tulikuwa tunazungumza kwa ajili ya kumuongeza pale ofisini. Kwa hiyo na imani ni mchapakazi mzuri, kwa sababu hata wewe unafahamiana naye, ni shoga yako. Au tunaweza tukazungumza nini, akaja hata kukusaidia kazi zako za hapa nyumbani. Au unasemaje mke wangu?
Jumba la wafu nakosa
Nilidhani ni mimi tu peke yangu, kumbe ni kwa kila mmoja ambaye anaweza kuingia humo ndani. Na kwa inavyoonekana mlango wa kutokea sio huo ambao tumeingilia. Haina haja ya kupambana na kitu ambacho kinachoshindikana. Hatuwezi kutoka kwa kupitia mlango huo ambao tumeingilia. Ni vyema ukae tutafakari na kujua ni mlango upi ambao tunaweza tukatokea.
Kwa hiyo kaka, wewe umeingiaje humu ndani?
Mimi nimeingia kama ambavyo ulivyoingia wewe, ila isipokuwa utofauti ni kwamba mimi nimeletwa na mtu na wewe umeingia mwenyewe.
Kwa hiyo kaka, wewe una muda gani?
Mimi nina takribani masaa 8 mpaka sasa, na nimejaribu njia zote za kutaka kutoka, imeshindikana. Na kwa jinsi inavyoonekana, hii sio sehemu salama, ila isipokuwa inatakiwa utumie akili sana kuweza kukaa humu na kujua jinsi gani ya kuweza kutoka. Vipi wewe? Mbona umekuja mbio sana, jasho zikiwa zinakutiririka? Kuna nini kimekusibu huko nje?
Si unajua mimi mwana mazoezi, kwa niko nakimbia kimbia nafanya fanya mazoezi na nyosha nyosha viungo, nikajikuta nimeingia humu ndani.
Kwa jinsi ambavyo unavyoendelea kukaa humu ndani, masaa yanavyoendelea ndio utanielewa ninachokizungumza.
Kwa hiyo kaka, unataka kuniambia hata nikipiga kelele watu hawasikii nje?
Hayo ni mawazo ya kitoto sana. Unatakiwa ufahamu kwamba kila idea ambayo uliokuwa na wewe, mimi tayari nimekwishaifanya. Kelele za ndani humu zinabakia kuwa za ndani, haziwezi kutoka nje, na kelele za nje zinabaki kuwa za nje, haziwezi kuingia ndani. Kwa hiyo hata ukifanya chochote humo ndani hawatakusikia, hata kama mtu akipita upande wa pili.
Kwa wakati hata naingia pale hujasikia kelele kelele zozote?
Hapana, sikusikia kelele zozote. Kwani ulikuwa unakimbizwa ama ulikuwa kuna nini huko?
Hapo kelele za jogging tu, kama nikauliza. Kwa hiyo hata nikipiga kelele hamna mtoto ananisikia mimi. Msaada! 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 Msaada!
Au basi tuachane naye tu. Sieti. TV nayo haiwaki. Uliongea na fundi?
Manywele, hivi ushawaza humu ndani tunalalaje?
La wafu nakosa
Mbona unakuwa na maswala ya kipuuzi?
ni nafuu mchana kuagiza, mbona mauzauza
Mimi nitakujibu nini hapo sasa?
dalali kashaingiza pesa nikimuuliza ananigombeza
Wote sisi ni wageni, sidhani kama kuna cha ziada hapo.
mpaka amenikuta
Unachotakiwa ni kusubiri kupambazuke kwanza asubuhi, alafu tujadili namna ya kutoka humu ndani, na sio hivyo kujiuliza kila wakati kwamba nalala wapi.
Ama unahisi mimi ni mwenyeji humu ndani? Mimi ni kama wewe, kama ambavyo nilivyokuambia.
Lakini Manywele, kumbuka wewe ndio kwanza kukuta humu ndani. Alafu kitu ambacho kinanichanganya zaidi, wewe hata uwazi upo upo tu.
Tumeshawaza sana na tumeshafikiria sana. Kuna wakati inabidi ukiache kichwa kipumzike ili upate akili mpya. Na unataka ulale vipi? Unategemea nani akutengea kitanda ama godoro? Hata ambapo ulipo hapo unaweza ukalala.
Tatizo lako liko hapo tu. Kila ninachokiongea mimi sina maana. Kila ninachokiongea mimi sina maana. Manywele, mauzauza humu ndani hatuwezi kulala. Mimi akili yangu tu inawaza nje.
Niache nipumzike.
Wewe Manywele, wewe
Nimekwambia niache nipumzike.
Sawa, mimi nalala hapa hapa, lakini nikikuta jambo usinishirikishe. Niache kama nilivyo.
Nakosa ahueni nafuu. Mauza uza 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 uza. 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 Mauza uza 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 uza.
Shami, kazi ninayokupa bado hujaifanikisha. Humu ndani zinahitajika nafsi nyingi sana, ikiwemo yule kijana. Sasa sijui kitu gani kinachokupa ugumu wewe kumleta humu ndani. Na kuomba ufanye juu chini ili aweze kufika humu ndani. Nafsi yake ni muhimu sana katika kazi yetu. Naomba usinikwaze wala usiniuzi, kwa sababu nafsi zilizokuwepo humu ndani bado hazitoshi kwa kazi yetu.
Jumba la wafu. Na
Shami, kazi ninayokupa bado hujaifanikisha. Humu ndani zinahitajika nafsi nyingi sana, ikiwemo yule kijana. Sasa sijui kitu gani kinachokupa ugumu wewe kumleta humu ndani. Na kuomba ufanye juu chini ili aweze kufika humu ndani. Nafsi yake ni muhimu sana katika kazi yetu. Naomba usinikwaze wala usiniuzi, kwa sababu nafsi zilizokuwepo humu ndani bado hazitoshi kwa kazi yetu. Naomba ulete nafsi ya huyo kijana. Umenielewa? Sawa, nimekuelewa. Halo.
Habari mama.
Nzuri.
Unazungumza na Madam Sara kutoka chuo cha waandishi wa habari PSJ.
Ndiyo.
Tulikuwa tunauliza kuhusu taarifa za mwanao.
Ehe.
Maana ni wiki sasa hajaripoti chuo.
Hapana, mimi ninachojua mwanangu yuko chuoni.
Basi sawa, ningependa uzifuatilie alafu utupe taarifa.
Sawa, ngoja nimekusikia, nitamtafuta. Huyu mtoto.
Umerogwa nini? Njoo hapa, njoo.
Jumba la wafu.
Wewe umewezaje kuingia humo ndani na kutoka? Na umefuata nini humo? Eh? Hebu tena.
Mbona unashangaa shangaa sana? Kuna nini?
Natafuta magari ya kwenda mjini.
Saa hizi?
Eh.
Saa hizi huwezi kupata magari ya kwenda mjini mama. Labda kesho asubuhi.
Siwezi kupata gari saa hizi mwanangu.
Hauwezi. Yaani kwa sasa hivi hauwezi. Rudi tu nyumbani. Vijana sio wakakuibia bure.
Na matatizo mwanangu, yani lazima nifike leo mjini.
Hivi niambie sababu gani inayokufanya utoke hapa mpaka ukaelekea pale katika ile nyumba na unakaa pale nje kila siku ya Mungu asubuhi? Sababu gani?
Sababu unaijua.
Hata kama naijua, lakini si vyema. Aliyetudhulumu sio yule aliyejenga pale. Kweli pale palikuwa kuna kaburi la baba yetu mzazi, lakini sio kama ndo labda zingine unapata mamlaka ya kwenda kukaa pale nje kwenye geti la watu. Maana yake kama unatia mchulo ile nyumba. Hiyo picha gani hiyo dadangu?
Hivi hata kama ni kazi yako ndo kafanye kazi sehemu ile ambayo sisi tumedhulumiwa? Ndio.
Sasa hapo unachanganya udugu na kazi. Hapo unachanganya udugu na kazi. Udugu ndo baba kweli kazi kwa pale. Lakini kazi tangu baba yuko hai, mimi kazi yangu ni udalali. Kwa hiyo yule bwana mkubwa baada ya kujenga pale kanifuata mimi kaniambia, bwana nyumba yangu nishamaliza pale, natafuta wapangaji. Mimi kazi yangu udalali, ili tuweze kula lazima mimi nifanye kazi pale. Mwenyewe unatambua tangu baba alipofariki maisha magumu. Hakuna hata mtu mmoja mwenye shilingi 100 nyekundu zaidi ya mimi mwenyewe tu hapa. Ndio maana nakutana kuja na kambale hapa, na kuja na unga muda mwingine, na kuja na mlenda, yote kwa yote kwa sababu ya kazi ile. Kashasusa. Kashasusa. Mariamu Kilonga, yani wewe uchelewi. Tabia Mariamu Kilonga kususa, kashasusa sasa hivi. Kashasusa, hataki kusemwa basi. Hapo wewe mkubwa kwa nini asemwe? Mimi nakwambia ukweli. Au uchelewi Mariamu? Kwa nini sasa unasusa kitu gani sasa? Tunazungumza hapa kama familia na kuelewesha kibinadamu sio sawa. Unakasirika. Wewe unafikiri mimi siumii? Nakuza mimi siumii. Mimi mwenyewe naumia kwa sababu pale alizikwa baba yangu mzazi. Inaniuma kweli kweli, lakini sina cha kufanya. Alitudhulumu pale, wallahi wa billahi, atakuja kupalipa pale huku akitoa machozi. Sasa unanisusia susia mimi, unanisusia nini? Bado tushauriane cha kufanya. Ukienda pale ukakaa pale unaonekana wewe ndio sababu ya mambo mbavu pale kwenye watu wakiingia watoki.
Jumba la wafu.
Hebu niambie umekutana na nini huko? Kwa sababu sio kawaida yako wewe kuja saizi hapa. Na ninavyojua mimi mkeo ni mkali. Sasa sijui hapa umefuata kitu gani.
Yaani huyo mke wangu ambaye unasema hawezi kuniruhusu kutoka usiku ndo mtu alosababisha muda huu niko hapa.
Kakufanya nini?
Kwa jinsi tulivyocharuana leo, sidhani kama pangelalika pale nyumbani.
Kwa hiyo sasa umeona mimi ndo mtu ambaye naweza nikaja nikakutuliza mawazo yako. Wewe unatoka hapo unisikilizi, unithamini, hata kama unanithamini ni kwa asilimia chache sana. Lakini mimi nimekuwa mtu wa kupiga kelele kila siku. Vitu vyangu unavyovitaka mie hutaki. Vitu vyako wewe sasa hivi umeshatibuliwa na mke wako huko, huna pa kwenda. Unaona hapa ndo sehemu sahihi.
Shami, unajua mimi nilikotoka huko, nimekuambia tumetoka kucharuana. Sasa stress nilizokuja nazo hapa nikategemea kwamba wewe ndo mtu pekee wa kuja kuniliwaza. Sasa nakuja kwako nawe pia unataka kuniongezea stress, mpenzi wangu. Nisikize nikwambie. Najua jinsi gani ambavyo unajisikia. Lakini kwa sababu nimekuahidi, hilo jambo bado mimi nalifanyia kazi.
Kwani wewe leo ndo siku ya kwanza kuniambia hivyo? Kila siku unaniambia hivyo. Yaani hizo ndo ahadi zako zisizotimia. Kila siku wewe utaniambia leo, utaniambia kesho, utaniambia nisubiri wiki, nisubiri mwezi. Mimi nimechoka. Kama unataka nifie humu ndani useme tu mapema, nimechoka, sitaki kukaa huku ndani, nimechoka.
Sikiliza nikwambie mpenzi wangu. Mimi najua unavyojisikia. Alafu pia naelewa situation ambayo unapitia hapa, masimango ambayo unapitia kwa ajili ya kuishi katika hii nyumba. Mimi mwenyewe sifurahishwi nayo. Sasa kutokana na hilo mpenzi wangu, nimefikiria kukutafutia nyumba kubwa tena ya kifahari.
Jumba la wafu nakosa ahueni nafuu.
Wewe?
Yeah, really.
Unasema kweli?
Yeah.
Hii jamani. Asante kipenzi changu. Utanitafutia kwa lini?
Kuhusu lini mimi na wewe tutazungumza kwa sababu hatutupo. Ila nimefurahi sana kuona tabasamu lako likirejea. Yeah. Vipi lakini umepika?
Kwanza niseme asante sana kipenzi changu. Mwenyezi Mungu akulinde. Na ninamuomba kila siku akuweke kwa ajili yangu.
Amina.
Mimi mwenyewe sikujua kama utakuja. Nimekula muda sana. Kwa hiyo huko ndani hakuna hata chochote.
Sema wewe tena. Kwa hiyo ina maana wewe ukipika chakula unapika chakula kinachokutosha tu, uweke hata akiba.
Yaani sijapika kabisa, nimekula huko barabarani.
Oh. Sawa. Okay.
Twende basi ukaoge.
Sio zamu yangu leo.
Sio zamu yako kivipi sasa?
Unajua kule kwetu tunakuwaga na zamu ya kuoga.
Twende bwana tukaoge.
Wewe. Wewe. Hebu amka kwanza.
Nini mwanangu, bado kujakucha?
Amka kwanza.
Tazama.
Si ukuta ule.
Unadhani utakuwa umejengwa saa ngapi?
Sasa unaniuliza mimi kaka? Kweli?
Hii ni michezo. Na hata kama kuna mtu kajenga, amejenga usiku. Ni kweli si tumelala hapa alafu tusimsikie?
Sijui. Yaani kwa staili hii kaka, unaweza kujikuta siku umelala, umeamka uko bichi.
Unaongea nini wewe? Kibaya zaidi huu ukuta hauonyeshi kama umejengwa leo.
Simenti imekauka kau kau.
Unaonekana ni mkavu kabisa. Sasa
Kaka, hapa sio pa kukaa.
I hope kila kitu kitakuwa kiko sawa. Au kuna shida yoyote?
Hamna tatizo. Wewe nenda tu, mimi nikapumzike maana nimechoka.
Mbona kama unanifukuza?
Sikufukuzi kwa sababu sinajua nawahi kazini. Mimi sijalala hivyo usiku.
Oh. Take care.
Kwa hiyo kugombana kidogo tu ukaamua na ulale nje.
Mke wangu, unajua za asubuhi kwanza. Nisikilize mke wangu. Kwa ile situation ambayo ilitokea jana, nikahisi anaweza akatokea makubwa zaidi mke wangu. Kwa hiyo nikaenda kulala zangu kazini tu. Kwa hiyo hapa nimetokea kazini mke wangu.
Sawa.
Niko ndani.
Kwa hiyo mwanangu umekosa kabisa njia ya kutoka humu ndani. Naongea nawe unaniangalia, sijui ndo dharau au wewe ndo unahusika humu ndani. Yaani mimi napata tabu zote humu ndani, saa nyingine wewe ndo unahusika humu. Sasa nakwambia hivi, natafuta njia. Nikipata njia natoka kimya kimya. Sikwambii hata kidogo. Nengeneka tu. Msaada!
Jumba la wafu.
Mbona umerudi tena?
Bwana dalali, Yaani umesahau kunipa ufunguo. Sasa nilivyoenda pale nikajiuliza nitaingiaje ndani bila ufunguo.
Ni kweli shida ni umri. Umeshaelewa vizuri eh? Kwa sababu mimi na 37 sasa hivi naelekea kwenye 40 sasa. Kwa hiyo akili zinakuwa zinadumaa.
Asante sana.
Lakini nyumba kwa nje si umeipenda?
Kwa ile nyumba, yani kuhusu swala la kuipenda wewe ondoa shaka. Kwa sababu sijaingia ndani bado, lakini mandhari tu ya nje pale mimi nimeipenda sana. Alafu mimi hata lengo langu pia ilikuwa ni kutafuta nyumba ambayo iko ndani ya fensi, kwa sababu na wadogo zangu wako chuo watakuja likizo. Kwa hiyo sasa wadogo zangu ni watundu sana yani. Kwa nikafikiria kana hapa nikisema nitafute nyumba ya kawaida haitofaa.
Basi una haki. Kama ni watundu una haki ya kupanga nyumba yenye fensi. Kwa sababu ungepanga nyumba za kawaida kawaida, toto linaweza likatoka upande ule kule linavuka barabara bila kuangalia huku na huku. Wakishavuka barabara upande wa huku, pikipiki sasa kuna watu wanaitwa kina stopa au ni viparakati. Wanaweza shangaa ametoka huko ameshaitungua na kwambia wewe abiria chagua mwendo. Unasikia pii! Mdogo wako anavunjika mguu. Akishavunjika mguu, wazazi wako waliokuambia bana wadogo zako wanakuja likizo huko, wanakuona huna akili. Sasa hapo uko sawa. Utaonekana unayo akili. Kaa pale pale, nyumba ina fence, nyumba nzuri kabisa, na wakikaa mule ndani wanakuwa hawana vurugu yoyote. Wanakuwa sio watu wa kutoka toka. Kwanza ukiingia mule utoki toka.
Sema dalali una maneno sana.
Ndio Mungu alivyonibariki. Unajua kuna mtu mwingine anabeba zege lakini anakuwa na kistrong. Yaani wanakuwa wanene. Lakini mie sasa nimenyimwa unene au kistrong, mkono wangu mwembamba. Ila Mungu amenijalia maneno. Ili niweze kula lazima niongee sana. Kwa hiyo kipaji chake Mwenyezi Mungu tu kanigea mimi. Baki nacho kipaji hiko.
Basi mimi naomba nikuache. Ila nakushukuru sana kwa hicho ambacho ulichonifanyia. Yaani naomba nikushukuru sana sana. Nashukuru sana kwa hicho ambacho umenifanyia.
Ndio. Asante sana.
Kwa sababu umenitafutia nyumba nzuri. Sawa eh? Lakini nitakutafuta ili tuzungumze vizuri.
Basi sawa, kama utanitafuta haina shida.
Sawa, asante.
Haya, tuombe Mwenyezi Mungu, kama utanitafuta haina shida. Hujapajua vizuri. Eti nitakutafuta. Karagabao na ubuzi wako. Hapo wenyewe ukiingia kutoka ishakuwa changamoto. Mimi siangalii, sina dini. Huruma sio malezi. Let's go.
Jumba la wafu nakosa ahueni nafuu.
Za saizi. Za saizi.
Jumba la wafu nakosa ahueni nafuu.
Hii itakuwa ina maana gani? Mbona inanichanganya sana? Na kuna siri gani iliyojificha katika hii nyumba? Da, maskini yule kijana. Sijui atakuwa na hali gani kwenye hiko choo cha pili. Na hiki choo tutawezaje kukaa humu kwa muda mrefu? Je, huko nje kutakuwa kuna usalama kweli? Sijui nitoke.
Jumba la wafu.
Nakusikiliza. Na nimekuja kwa heshima yako tu.
Oh. Kwanza nishukuru pia. Imekuwa nafasi kubwa sana kwangu. Kwa sababu ni kipindi kirefu sasa ulikuwa ukinisumbua, lakini leo hatimaye najisikia faraja. Mimi nadhani tungeelekea tu guest, tusipoteze muda.
Guest?
Eh.
Asa guest kufanya nini?
Maana hapa penyewe nilipo naona sina amani, najicholesha. Niende gesti nikafanye nini au sio mimi ni mke wa mtu.
Sham, sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi nimeshaweka mazingira yote sawa. Na kuhusu ulinzi wako upo juu yangu mimi. Mimi naelewa kwamba wewe ni mke wa mtu. Nalifahamu hilo. Kwa hiyo siwezi kufanya vitu kwa kuepuka. Please twenzetu.
Yaani leo tu ndo nimekubalia. Afu unaniambia niende gesti. Haujui mimi ni mke wa mtu au umenichukulia rahisi kiasi gani?
Sijamaanisha hivyo.
Jumba la wafu.
Wewe nani? Wewe nani? Lakini pale nje ni nini? Sinakuuliza wewe nani? Mbona sielewi jamaa.
Tuna masaa 20 mpaka sasa tumekwama katika hili jumba na bado mpaka sasa hatujajua jinsi gani ya kutoka. Ulichokiona pale ni kidogo sana kwa ambavyo tumekutana navyo sisi. Humu ndani tuko wawili, kuna kijana pia niko naye ameingia kwenye choo hicho humo. Kwa inavyoonekana humo ndani kuna masharti.
Masharti gani sasa?
Hata mimi pia bado sijafahamu, ila tunachotakiwa ni kuwa makini kwenye mazungumzo mpaka wa kila tunachokifanya, ili tuweze kujua jinsi gani ya kutoka humo ndani.
Lakini niliambiwa humu ndani hakuna mtu yoyote.
Unatakiwa uwe mkimya muda wote, hautakiwi kupiga kelele,
Jumba la wafu.
kwa sababu hata yule kijana alipiga kelele alipigwa kofi. Kwa hata wewe pia inakubidi uwe makini.
Jumba la wafu. Nakosa a u e
Haya maajabu gani? Mbona kila siku visanga? Au mkoba niloubeba? Hapana, mkoba sio kweli, ingekuwa toka huko nje. Au yule nilomkuta humu ndani anafahamu kila kitu, lakini mbona yeye anatokewa nao vitu vya ajabu? Sidhani, sijui hata nifanye nini. Nimeshakoroga, nishatimba. Haya, ngoja tuone.
Halafu mimi sio mgeni kwako. Mimi ni mgeni tu katika kunigea jibu. Lakini kuhusu kukupenda wewe, kuhusu kunijua, imechukua muda sasa. Sioni kama hapo kutakuwa na ubaya wowote. Na ukizingatia mimi nilikuwa na njaa muda mrefu. Please. Please nakuomba bwana.
Sawa.
Lakini nikuombe kitu. Mimi naomba unifanyie ule mpango. Maana mimi swala la kukutana hivi chochoroni mara guest sipendezi nalo. Naomba nitafutie chumba.
Hilo ndo shaka. Na nitaifanya kwa uwezo wangu wote, tena kwa haraka mno. Na nitazungumza na madalali zangu, wataifanikisha hilo. Sawa? Okay?
Yeah.
Muda wa kuenjoy sasa. Yeah. Ushafungua mwingine kurasa, au sio? Basi twenzetu.
Ah, twende, lakini tusichelewe.
Itategemea sasa. Tatizo kipindi. Sham.
Yeah.
Kikweli nimeenjoy sana leo. Nikupe hongera zako. Una hatari. Mimi naamini kwamba kila kitu kitakuwa kipo sawa, si ndio?
Yeah, kimeenda sawa, lakini naomba ulifikirie lile jambo.
Usijali kuhusu hilo. Nilishakwambia kwamba kila kitu kinakwenda speed ya umeme. Sawa? Ili swala usije ukashangaa kama watu kesho imeshaweza kupatikana. Sawa?
Sawa.
Au kuna kingine?
Hamna.
Ila wewe mbaya wewe, mtoto fundi. Una hatari sana. Twenzetu.
Kamenikuta hapa nilomsaliti. Jumba la wafu nakosa
Kikweli nyumba tumeiona na tumeipenda. Nzuri kwa upande wangu, na mimi pia baby utakuwa umefurahia, si ndio?
Yeah, nimeipenda.
Sasa msipende nje, kwa sababu kina baba siku hizi kwanza wana tabia mbaya, wanapendaga vitu vya nje bila kujua ndani kupoje. Anaweza kumuona mwanamke kapita na bonge la mkalio, alafu mwisho wa siku huo mkalio wenyewe kumbe ndani hamna kitu. Sasa usipende nje. Kuna haja kubwa ya kuingia ndani, alafu ukaangalie ndani. Ndani ni pazuri sana. Ndani humo kuna tiles, lakini humo humo ndani kuna maji, humo humo bomba la mvua lipo humo, lakini hata umeme ukiwasha tu mbwengu, hamna tabia kukatika umeme humo ndani. Kwa hiyo mnakaribishwa jamani, ili muweze kupaona ndani kwenu.
Sawa, sasa tuge funguo tuingie.
I'm forget now. Yeah. Ninyi ni wanandoa eh?
Sisi wanandoa.
Wanandoa.
Kuna vigugumizi jamani? Au nyinyi mnadhini tu mtakuoana? Maisha haya sawa, bila ndoa jamani, kuzini dhambi. Lakini mtajua na wenyewe. Siku ya mwisho Mungu atawauliza nini, mtajibu nini? Sawa? Nendeni mkazini, maana mnakaa sawa na ndoa, mkazi nini? Maskini ya Mungu, dada na kichula mwenyewe. Arudi huyu. Utasikia dada mwenye kichula alivaa kijola cha njano. Awile mundu pankano akayayukia ndani humo. Mwenyewe atajua mwenyewe.
Jumba la wafu nakosa ahueni nafuu.
Hivi yule bonga yuko wapi? Mbona umekuwa na maswali mengi sana ya kipuuzi? Unadhani yule bonge atakuwa wapi?
Na unafahamu fika kama tulimwacha kule upande wa pili. Kwa nini unaniuliza mimi sasa hivi?
Lakini hilo ndio tatizo lako kila siku. Haya sawa, tuachane na huyo bonge. Vipi kuhusu mimi? Njaa inaniuma. Nakula nini sasa pia? Tuna siku tatu, sijui siku nne, siku kibao sijala.
Ehe. Unataka kusemaje? Maana yake mimi ndo mama ntilie wa humu ndani ama mimi ni nani? Ama mimi nafahamu sehemu ambapo wanapouza chakula kwa humu ndani? Hivi wewe ni mtu mzima kweli ama ni mtoto? Maana mawazo yako yamekuwa kama ya kitototo. Unafahamu tupo katika matatizo na hakuna mwenyeji humu ndani, lakini mara zote umekuwa unaniuliza mimi vitu vya kipuuzi tu. Hebu nisikilize nikwambie, mimi naomba usinichoshe, kwa sababu nahitaji kuwaza vitu vingi sana nje ya maisha ya hapa. Na mama yangu nasoma chuo, lakini mpaka sasa hivi sijajua chuoni watakuwa wananifikiria vipi, na sijui mama yangu atakuwa ananitafuta kivipi. Na kitu usichokijua, mimi ndio tegemeo la mama yangu. Mama yangu ameuza vitu vyake vya thamani ili niende chuo. Nadhani kwamba nikija kufeli mitihani yangu itakuwaje? Hicho ndicho kinachoniumiza kichwa. Natamani sana kufanikiwa katika masomo yangu na nimsaidie mama yangu. Mategemeo ya mama yangu ni makubwa sana kwangu, lakini naona ndoto kama zinaelekea kufeli, kwa sababu mpaka sasa nimeshakosa vipindi vingi tangu tumeingia humu ndani. Najuta hata kutafuta nyumba ya aina hii. Kwa hiyo hata ukiniuliza maswali mimi naona unanichanganya tu.
Sasa Manywele, sawa unajuta. Hebu jali basi tumbo langu, jali njaa yangu. Unaniletea habari za kwenu.
Alafu nimekwisha kuambia kwamba mimi si tu Manywele, mimi naitwa Kimoka. Kwa nini unaniita Manywele?
Sasa kalale basi pale.
Jumba la wafu,
Pale kuna mbu. Niache nilale katika taa. At least nitapata ahueni.
jumba la wafu, nakosa ahueni nafuu. Jumba la wafu, nakosa ahueni nafuu. Mchana kuagiza, mbona mauzauza mpaka najiuliza. Dalali kashaingiza pesa, nikimuuliza ananigombeza, mpaka amenikuta hapa nilomsaliti.
Jumba la wafu nakosa ahueni nafuu. Jumba la wafu nakosa ahueni nafuu. Mchana kuagiza, mbona mauzauza mpaka najiuliza.
We! We Manywele!
We nini wewe?
Kwani huku tuko wapi?
Kwani wewe uone au?
Mimi naona tupo kwenye nyumba mpya.
Unachokiona wewe na mimi naona hicho hicho.
We Manywele, mimi najua michezo yako. Tutakuja kupasuana humu ndani.
Afu wewe unapenda sana kutoa lawama wewe. Wote si tulilala jana pale. Unanipaje mimi lawama?
Mimi najua wewe.
Wewe unafanya nini hapo? Kuna nini tena hapo? Mbona uongei?
Jumba la wafu nakosa ahueni nafuu.
Kuna nini?
Mdude mkubwa mkubwa.
Umeona nini?
Mimi sijui, wewe unajua bwana. Ah. Naogopa mwenzio.
Mauza uza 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 uza. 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 Jumba la wafu.
Wewe Manywele, nilishakwambia mimi siitwi Manywele. Mimi naitwa Kimoka. Unahitaji Manywele?
Kimoka. Kile nini? Mbona mimi sielewi?
Hata mimi pia naona mauzauza. Unachokiona wewe na mimi nakiona hicho hicho. Alafu mbona unaniuliza sana mimi? Wewe ina maana wewe uone kitu ambacho unachotakiwa kujua kwamba hapa kuna maisha mengine tofauti inavyoonekana. Humu ndani inavyoonekana kuna nafsi za watu zinaishi, na inavyoonekana kabisa tunaishi kwenye jumba la wafu.
Jumba la wafu?
Yaani tupo kwenye jumba la wafu ambapo humu ndani kuna viumbe vinaishi vya tofauti, ila yote yanasababishwa na wewe kwa sababu una mawenge. Unachotakiwa kufanya ni kutuliza mawenge yako hayo.
Alafu huku ndo kuna mauzauza mapya huku.
Hebu acha ujinga, inabidi ujikaze, upambane. Kwani kuna mtu anapenda kukaa huku? Unatakiwa uache mawenge. Haya ni maisha mengine, ni tofauti na nyumbani. Mimi mwenyewe pia nilipoingia nilihisi humu ni sehemu nyingine tofauti, na haya yote yanasababishwa na wewe. Ungekuwa umeacha mawenge yasingekuwa yanatutokea kama hivi. Humu ndani inavyoonekana kuna sheria na kanuni zake, hutakiwi kugeuka nyuma. Lakini pia kwa nilichokiona, ukipiga makelele unahamishwa nyumba au kuna vimbwanga vinakutokea.
Nini sasa? Yaani nakwambia unyamaze na usipige kelele, sasa hivi unakuja kuongea tena.
Kifuli, mimi nilijua jini.
Umeona mawenge yako? Nimekwambia tangu mwanzo wewe una mawenge. Hebu punguza mawenge. Hebu sikiliza. Humu ndani tunatakiwa tusikilizane. Nyamaza, usiongee mpaka nikwambie. Umenielewa? Lazima tujue tunaweza tukasurvive vipi tuweze kupata maji na chakula, kwa sababu hatuwezi kuishi hivi, hatutoboe hata siku 4. Na ninavyokuona wewe, utaanza kufa kwa kihoro kabla hata ya chakula na maji.
Hapana, mimi siwezi kwenda kutafuta chakula. Chakula katafuta mwenyewe. Unaweza kupata andazi kumbe jiwe. Sitaki.
Jumba la wafu nakosa ahueni nafuu. Jumba la wafu nakosa ahueni nafuu. Mchana kuagiza, mbona mauzauza mpaka najiuliza.
Kimoka, mbona unapenda kujitenga? Sio kujitenga tu, unanitenga hadi mimi ndugu yako. Na nishakwambia nimeacha fujo zote, sasa nimetulia. Tukae wote. Jumba kubwa hili, ukikaa peke yako ndo unajitisha.
Sio kama nakutenga, ila nimekaa hapa, kuna vitu vinazunguka kwenye akili yangu. Humu ndani tuliingia watu watatu. Nadhani unamkumbuka yule jamaa bonge yule.
Namkumbuka.
Yeye ndio alikuwa mtu wa mwisho kuingia humu ndani. Lakini baada ya mbanga zote hizo hatumuoni na hatujui atakuwa yuko sehemu gani. Huenda anaweza akawa katika vyumba vingine, ama anaweza akawa sehemu tofauti na sisi, ama anaweza akawa amekufa kabisa. Lakini cha ajabu, yule jamaa alijificha chooni mara ya mwisho. Lakini baada ya kuhamishwa katika hii nyumba, kila tunapoingia hatupaoni chooni na hatujui yule jamaa yuko wapi. Hivyo inanitia mashaka kwamba kama yeye amepotea katika mazingira ya kutatanisha, itakuwaje mimi na wewe? Na hata hivyo nawaza kama amefariki, nani atakayefuatia kati yangu?
Kwa mimi ninavyoona hapo, ameanza bonge, kisha unafuata wewe hapo.
Wewe fala nini? Yaani ndio maana mimi nakukimbiaga nikae mwenyewe tu peke yangu, kwa sababu muda wote unakuwa na mawazo finyu finyu tu. Yaani ni mtu ambaye unajijali wewe. Vipi wewe?
Jumba la wafu nakosa ahueni nafuu.
Kisha unafuata wewe hapo.
Wewe fala nini? Yaani ndio maana mimi nakukimbiaga nikae mwenyewe tu peke yangu, kwa sababu muda wote unakuwa na mawazo finyu finyu tu. Yaani ni mtu ambaye unajijali wewe. Vipi wewe?
Ya harufu imenipitia fyu. Ah, mzee mwenzangu, tayari nini ushauachia,
Unamaanisha nini?
na ndio maana kuja kujitenga huko peke yako.
Nasikia harufu harufu, sangine tayari uko chini.
Yaani muda wote unawaza upumbavu tu. Yaani nilishajua kwamba umebadilika, kumbe unawaza upumbavu muda wote. Hebu toa ujinga wako.
Jumba la wafu.
Wa! Yaani ukiwa na hela unakuja free tofauti tofauti. Unasikia? Unapokuwa na pesa nyumbani utoki Kasimu. Mwisho wa mwezi ukifika kuchwa kwenye mabaa. Unasikia? Lete kama tulivyo. Unarudi nyumbani mke wako kibao. Hizi hela. Yaani huu mtaa tulia. Na ngurumo hii ngoma kaimba. So, watu wanasikia hapa piga kelele. Jamani, na walinzi huku nyuma, na walinzi. Mamsone hilo limelewa linakuja na milango na walinzi nyuma. Bodyguard twenzetu. Maisha ya kujiachia. We kama una hela baki kwako, sisi tunalala baa. Hela nazo. Mwisho wa mwezi shimo litacheka. Yaani niliposikia nani kamwaga pombe yangu? Sijui kidemu gani, sijui kijamaa gani na shobo zake. Mparanguru. Wajua katika maisha si bahari hii bahari mimi navukaje jamani tena? Wajua yani umtaa mimi najua tumia anipendi. Yaani wakishakuona umejipata kidogo wanaanza kufanyia visa. Sasa wamenilegea bahari mimi napita wapi jamani? Mimi napita wapi? Ngoja niwaonyeshe kama mimi sasa sio mtu mzuri. Niwabwandie kojo. Mbona haionekani? Lakini itakuwa sio vyema. Sije nikaonekana hapa.
Unazisikia hizo kelele?
Jumba la wafu.
Hizo zitakuwa wapi hizo?
Mauza uza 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 uza. Mauza uza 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 uza.
Mbona kama chumba cha pili?
Mauza uza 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 uza. Mauza uza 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 uza.
Hebu twende tukaangalie.
Mbona kama chumba cha pili?
Jumba la wafu. Nakosa a u e ni nafuu. Mchana kuagiza, mbona mauzauza mpaka najiuliza. Dalali kashaingiza pesa, nikimuuliza ananigombeza.
Lakini hapa ngoja. Hii ni nyumba yangu au nyumba ya jirani? Sio nyumba Afande Seba hii. Lakini nyumba yangu nimeweka geti kweli jamani? Au ndo pombe zinanitibua, zinanivuruga akili na ubongo wangu? Lakini ngoja bwana, nyumba yangu. Na hata kama sio nyumba yangu, mimi nani asinijua bwana? Asubuhi atanirudisha nyumbani Wa Maisamu. Maisamu fungua. Yaani nakwambiaje? Wewe jeuri yako leo nimekuachia shilingi 10,000 ya kula. Unaleta jeuri, si ndio? Kesho utaniomba hizo za vikoba, afu uone kama nitakugea. Mwamie. Wewe. Ah. Ona kama mlango upo wazi.
Jumba la wafu nakosa ahueni nafuu. Jumba la wafu nakosa ahueni nafuu.
My old house. Mmerudi safaza mjengo mwenye mjengo wangu. Kumbe na nyumba kubwa kiasi hichi. Oh. Yaani unaambiwa lewa ndio uone mali zako. Ukitaka kunijua mimi mkorofi. Yaani Mpanguru jinsi gani anapokuwa mkorofi. Mwaga pombe yangu. Kwa sababu hii ndio inanipa mimi vibe. Nilonunua kwa pesa yangu mimi. Wewe mimi. Silali. Mbwa nyinyi.
Jumba la wafu nakosa ahueni nafuu. Mchana kuagiza mbona mauzauza.
Pombe yangu afu. Mimi naolewa kuzuka. Unasemaje huko? Wewe usifuatilie mimi maisha yangu. Kwa wewe nani? We nani? Ufahamu maisha yangu ufahamu sasa. Kama zangu. Natumia pesa zangu. Na sio, yani na dola sio pesa tu. Nataka na maji mpumo sio yake. Ipombe ichangania beneke beneke so beneke mpege. Ah, pombe na kunywa mdomo na cheua kwa shimo ya choo. Tongea hapa kesho lazima niweze kufungua. Toka mbwa.
Jumba la wafu nakosa ahueni nafuu. Mchana kuagiza mbona mauzauza mpaka najiuliza. Dalali kashaingiza pesa nikimuuliza ananigombeza.
Twende kule ukaone.
Nikaone nini? Mbona mapepe wewe? Wewe vipi?
Twende bwana, acha kuuliza vipi, twende huku.
Kuna nini?
Wewe twende.
Mauza, uza, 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 uza. Jumba la wafu nakosa ahueni nafuu.
Fami, Fami, hivi wewe unatoroka eh?
Hapana
Hivi wewe ukoje wewe? Asubuhi kwenye kipindi changu haukuwepo darasani, na sasa hivi mi natoka na wewe unatoka. Hivi uwaonee wazazi wako huruma hiyo ada unaoitoa? Kwa nini unakuwa hivyo? Haujionei huruma wewe?
Lakini madam,
Lakini nini? Anyway, usione kama nakufosi sana kuhusu elimu yako. Utakapofeli na ukishamaliza chuo, mitihani yako ikija umefeli ukakosa kazi, ndio utajua umuhimu wa elimu yako. Maana wewe si usikii wewe. Alafu una taarifa gani kuhusu Kimoka?
Kuhusu Kimoka sina taarifa naye, lakini ninachokumbuka mara mwisho tuliambiwa tu Kimoka hajaja muda mrefu shuleni, lakini sijajua nyie kama chuo umechukua hatua gani.
Sisi kama chuo tumeshafanya taratibu zote kama chuo zinazotakiwa kufanyika na tushawasiliana na mama yake, na pia alikuwa yuko njiani anakuja huku kwa ajili ya kumtafuta, na nahisi atakuwa ashafika pengine na ashaanza kumtafuta. Utakapopata taarifa zozote kuhusu Kimoka, basi naomba unitaarifu mapema sana. Alafu kesho saa 12 naomba uingie kwenye kipindi changu na nikukute darasani.
Sawa madam, hakuna shida.
Kwa leo nakuruhusu utoroke, lakini kesho nakuomba nikukute darasani.
Madam, labda nikutoa wasiwasi tu kuhusiana na kuwahi kesho saa 12 nitakuwa hapo. Alafu kingine madam, asante sana, nashukuru.
Haya.
Hivi ni akili zangu? Ni mimi huyu najiona hapa mbele au kikaragosi cha jini Kalaba? Navyokumbuka jana nimeingia ndani kwangu. Hapa wapi? Na hili jumba linaonekana lijaisha kabisa hili. Ila cha kushukuru Mungu nimelala mahali salama. Kuna fence. Ningelala lodi mimi. Lazima maana yangu nyuma nisingeiona. Nisingekuta ipo salama.
Jumba la wafu nakosa ahueni nafuu.
We nani?
Wewe umepagawa nini? Unaniuliza mimi nani? Wakati nyinyi ndio wenye nyumba. Alafu wewe mbona kama mdogo Pateni? Jamani, mimi nimelala na pesa zangu. Alafu nahisi mmeniibia.
Wewe umechanganyikiwa? Kwani
Jumba la wafu nakosa ahueni nafuu, hata kama.